Ni takriban mwezi mmoja sasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku biashara ya uuzaji na ununuzi wa vyuma kuukuu hapa nchini.
And we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines.
Marufuku hiyo imepelekea wengi wa wafanyabiashara waliotegemea biashara hizo kukabiliwa na changamoto, kwani hawana mapato yoyote ya kujikimu kimaisha. Sasa wafanyabiashara kutoka kaunti ya Busia na ambao walikuwa wanafanya biashara ya uuzaji na ununuzi wa vyuma kuukuu wamejitokeza kutoa malalamishi yao kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Njaa imekuwa kwa mafamilia, mabishano imekuwa kwa mafamilia, juu hata bibi wameshindwa hata kuvumilia.
Wakionyesha sura za huzuni, wafanyabiashara hawa wamesema wanapitia changamoto mingi sana kutokana na marufuku hayo.
Juu ya shida ya kukosa pesa, watoto wameshindwa kusoma, wengine wameumizwa, kama ni mapikipiki wanachukua kwa loan, wameshindwa kulipa, marenti wameshindwa kulipa. Hata sisi marenti zingine juu maduka zingine tumekoboa, landlord wanashida wakipiga simu kila siku, hatushukui juu na shida utalipa na nini?
Wamelalamikia hali yao na kutoa wito kwa rais kubuni mbinu za kukabiliana na wanaotekeleza wizi na kuendeleza biashara hizo kinyume na sheria badala ya kutoa maamuzi yanayowaathiri wasio na hatia, wakimhakikishia kwamba marufuku hayo yakitolewa watafuata mikakati itakayowekwa.
Hata kama wanasema watu wa scrap ni wezi, sio wote wezi. Tunaomba rais wetu atuangalie wote, hata kama ni mwizi anaiba, wangeshika mwizi mwenyewe ama upande ile iliathirika. Mimi naomba Mr. Uhuru Kenyatta angeangalia pale penye watu waliiba ama wezi ilifanyika, na angeshika hao upande wa kwao, asimamishe upande huo, na huku kwetu angetuachia tungeendelea. Angetumia ile system kama yenye ilikuwa ya corona, vile alikuwa anafunga wakati wa corona, angetumia system kama hiyo, sisi pia tungeridhika.
Kwa sababu sasa imefanyika namna hiyo, tumeamua kama kikundi, tumesimama hapa siku ya leo tukiomba serikali yetu iweze kutufungulia ili mikakati ile wataweka tuweze kufuata, na kwa sababu tumeungana kama kaunti mzima ya Bungoma, nikiwa mwenyekiti, nimeomba serikali itusaidie, itufungulie kazi.
Caro Christopher, Undugu TV.